ERIC OMONDI, unajua ERIC OMONDI ni kama baba yangu wa comedy pia kwa kimataifa, ni yeye pamoja na Churchill actually. Na mara ya kwanza mimi wakati naanza nilienda Nairobi Kenya nikamuona yeye. Na alivyokuja Tanzania kwenye show ambayo alifanya Golden Tulip, aliletwa na Evans Bukuku. Mimi nilikuwa mtu ambaye nina kama ninafanya opening. Umeona? Na ndio maana hata ukiingia kwenye YouTube kaandika MC Pilipili na ERIC OMONDI utaona mimi nilijitokeza tu. Na nilivyo perform yeye alimfuata mtu akasema kwa nini nimemweka msanii mkubwa kabla yangu? Akaambiwa no, huyu dogo mbona katoka Dodoma ndo anaanza. Umeona? Kwa hivyo kuanzia pale tulianzia pale kwenye show zake alizokuwa anafanya Kenya, nilienda kule kafanya, na nilipopata picha ndio nikaanza. Kwa hivyo ni mtu ambaye niko naye karibu, na ndio maana utaona katika ma stand up comedian wa Afrika Mashariki mimi ndiye niliyeanza kusaidia watu kwenda vijijini, kwenda sijui Songea, namchukua mtu asiyejiweza, namleta Dar es Salaam, namhudumia, napona. Nimekuja Dodoma vijijini, nafanya hivyo hivyo alkadhalika. Na utaona kwamba hata sasa hivi kwenye trend hiyo hiyo ERIC OMONDI pia anasaidia watu pia. Umeona anafanya hivyo. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo tunaendana sawa. Lakini pia utaona hata nipo kwenye mambo ya siasa, sio ni kwa sababu siasa ni maisha. Lakini tunaona pia Eric pia ana hiyo sehemu ya sasa. So ni mtu ambaye tunafanana namna ambavyo tunafikiria, tunawaza vizuri. Na Eric anaipenda Dodoma, anawapenda wana Dodoma. Yeye mwenyewe saa show iliyopita hakukata kiu yake ya kuwachekesha wana Dodoma. Lakini pia wana Dodoma wanasema ya kwamba ERIC OMONDI alifanya sehemu ndogo tofauti na ile kuwa na maviatu na nini, lakini kwenye performance yani wanaona alifanya sehemu ndogo, na ndio maana tunataka tumlete afanye kwa ukubwa kwa ajili ya wana Dodoma. Kwa hivyo ERIC OMONDI yuko tayari. Wengi wanaona kwamba anaendelea kupost jinsi anavyosaidia watu, lakini yuko kwenye mazoezi makubwa sana. Huu unaelekea mwezi wa pili, umeona kuja kuhakikisha kwamba anakonga nyoyo za wana Dodoma katika kitu kikubwa.
Kwa nini umeleta watu wa gospel kwenye show ya?
No, hawa sio tu watu wa gospel. Unajua hawa wanaimba tunasema nini? Zinaitwa sensational au za kufikirika. Na ndio maana utaona kwenye show labda ya XXL kwenye jiwe la wiki wanamuoji Obby Alpha. Umeona? Kwa sababu bora kushukuru, mfano bora kushukuru. Bora kushukuru, nyimbo kama hiyo ya bora kushukuru ni nyimbo ambayo unaweza ukamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo amekufikisha. Sababu kila mtu anasema ambapo amepita na sema ambapo amepitishwa. Kwa hivyo ile nyimbo mimi mwenyewe nikiisikia wala sitakiwi kuwa Mkristo ili kuifeel, na wala sitakiwi kuwa Muislamu ili kuifeel. Umeona? Sitakiwi kuwa na mfahamu labda mtume au namfuata labda Nabii Isa. Lakini kama nina Mungu, kwamba mimi sio mchawi ila nina Mungu, basi natakuwa nimshukuru Mungu. Lakini pia ajali zimekuwa nyingi sana. Zimekuwa nyingi sana, labda mwendo kasi, labda sijui dada mmoja alikuwa anaenda kufunga ndoa yake, amegonga na unakuta ana uwezo wote wa kuendesha. Alafu unakuta wewe unaendesha kwa kukimbiza sana, lakini mpaka leo bado upo. Lakini unakuta yeye anaendesha kwa kufuata vizuri taratibu zote, kifo ndo kinamfuata. Ukiangalia huko wenye gari la Alice unasikia limegongwa. Si gari gani gani huko nani unasikia na yenyewe limegongwa. Ndio unaona mpaka unafikia mwezi huu wa 12 unaona ni mkono wa Bwana. Umeona ni mkono wa Mungu. Kwa hivyo siku hiyo tunataka watu pia wamshukuru Mungu. Umeona sehemu ya burudani sio sehemu ya wahuni. Sio sehemu ya kihuni. Umeona na pia sio sehemu ya kanisa. Ni sehemu ya kufurahi, yani umebarizi, umejiachia, una enjoy, unafurahia. Kwa hivyo tunajua Jafet, hawa ndio kundi pekee la kwanza. Kwanza nyimbo zao, yani kama wewe unapenda, mfano unawapenda ZABRON Singers, upo njia moja na rais wa Kenya ambaye siku ya kwake yeye ya kuapishwa, watu wa ubalozi ndio walisema hizi ndio likes za mzee, wakachukuliwa wakaenda wakaimba uwanjani pale. Sasa Dodoma hapa mimi nafikiri zaidi ya miaka miwili mitatu sijawaona. Umeona ZABRON Singers. Na nina imani ya kwamba kuanzia nyimbo zao zilizotangulia mpaka hizi nipo single hapana. Naona watakuja watafanya vitu. Na mimi mara nyingi naangalia nani anapendwa. Umeona nani anafuatiliwa. Ndio maana hata pia tuko kwenye mazungumzo na Misso Misondo. Yule umepigaje hapo? Yule anaweza akaja na wale vijana wake watano wakamuona kwenye stage. Na yeye tunamalizia mazungumzo naye.
Kwa hivyo nia yetu na lengo letu hasa furaha. Yaani hilo ndio kitu kikubwa na upendo. Watu wa enjoy, tutakuwa na usalama mkubwa. Ukumbi ule ni ukumbi mkubwa mzuri sana. Watu wetu wa SGA Security watahakikisha ulinzi kuanzia gari unaiacha pale. Yaani unaweza ukaiacha gari ukaacha na funguo juu ya gari pale. Alafu ukaingia ndani unacheka, unajua unavyocheka. Yale mambo ya kuwa unacheka alafu unaangalia kama gari lipo halipo. Usalama utakuwa ni mkubwa ndani kuanzia vinywaji mpaka burudani. Umeona zitakuwepo. Na pia tutaanza kwa wakati. Sababu hatuna sababu yoyote ya kutoka saa 7. Saa 7 huku kwenye hizi sehemu zingine hizi, sehemu zingine hizi. Lakini pale sisi tunataka saa 5:30, saa 6. Saa 5:30, saa 6 tunamaliza.
Kwa hiyo itakuwa ni show ya kucheka na kuimba na kufurahi,
Kabisa. Kucheka, kucheza na kuimba na kufurahi.
kutunza maokoto.
Kabisa. Na kutunza maokoto, waje kutunza bwana. Kabisa.
MC, nataka kufahamu kuhusiana na sanaa ya uchekeshaji sasa hivi imekuwa.
Naam.
Kwa nini tunawatazama wasanii kutoka nje ya Tanzania? Dodoma hapa hapa kuna wasanii wakubwa wanafanya comedy. Hapa Tanzania penyewe kuna wasanii wakubwa wanafanya comedy na wana ushawishi sana kwa watu.
Yeah.
Kwa nini hatujawahusisha? Au mna bifu nao?
No, tumewahusisha. Tuko kwenye mazungumzo, tunamalizia na TX Dula. TX Dula naye atakuwepo kwenye stage. Of course anamalizia tu nani Jumatatu ndo ananiambia. TX Dula. Umeona ni msanii ambaye nampenda, nimemuona na nimemfurahia, na hata kwenye iliyopita na yenyewe pia nilimwambia afike. Kwa hiyo hii alisema pengine anaweza akatoka akawa nje ya mkoa, ila ana confirm kesho kutwa tu atakuwepo. Kipotoshi kama umeona yuko watu baki naye pia tumeshaongea naye vizuri, anatoa jibu naye kesho kutwa, naye atakuja atapanda vizuri sana. Kwa nini tunaleta wasanii wa nje? Tunaleta wasanii wa nje ili wa ndani wajifunze, lakini pia ndio namna ya kutia mixture. Umeona, ndio maana utaona kwamba no matter Yanga wako vizuri kiasi gani, bado tutaleta watu kutoka nje. Umeona? No matter tutasema bwana, kwa nini Simba hii bwana tutumie watoto hapa hapa ndani? Lazima mwamba wa Lusaka. Umeona? Kwa hiyo ikija ile sasa ndio kande. Unajua kande ukiweka maharage peke yake haiwi tena kande, inakuwa tu na mboga ya maharage. Lakini changanya na mahindi kidogo. Umeona? Inakuwa na ladha. Kwa hivyo tunawaleta wasanii wakubwa ili wasanii wadogo wajifunze kwa wao, lakini pia tunataka tuwape nafasi kubwa sana pia hata wasanii wetu na wenyewe pia wapate nafasi ya kuonekana.